Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa kina Winnie na lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya kumjulia hali na tangia tulivyoondoka hapa nyumbani siku ile ya kwanza ambayo tulikuja hapa, lakini naamini mnamjua stori yake ilikuwa ni yeye na mume wake kutengana. Na alivyomwacha pia mume wake alimwacha na ujauzito wa miezi 7, lakini tangia ameondoka mpaka leo hii hajampigia simu wala hajamjulia hali yoyote. Kwa hiyo yuko kama ametelekezwa hivi, lakini pia huduma yote haipati. Alijaribu kwenda kwenye hospitali kuomba kwa ajili ya matibabu ya kliniki yake, lakini hakupata kwa sababu ya ukoseji wa pesa. Alikosa kama shilingi 43,000 hivi kwa ajili ya kuanza kliniki. Kwa hiyo tulimleta kwenu, wale ambao walimuona na ambao walijaribu kumsaidia tunashukuru. Lakini sasa tumerudi hapa baada ya kuona ukimya wa jambo lake, ambapo mimi kama mimi kuna mtu alinitumia tu shilingi 20,000 akaniambia, Fabi mpelekee dada huyu, lakini yeye kama yeye nitamuuliza watu wangapi wameguswa na yeye na je ameenda kliniki. Kwa hiyo tutaanza kulijua hilo, na pia atatuelezea uhalisia wa maisha yake anayoishi hapa nyumbani. Nadhani siku ya kwanza nilipokuwa na mmoja alikuwa na majibu ya juu kwa juu, yani wanasema ile mtu ambaye hana uoga. Kwa nikamwambia ondoa hofu, tuelezee uhalisia wa maisha ambayo anaishi hapa, kwa sababu yeye ndo anaishi. Kwa sababu mimi nikitazama hii hali ambayo anaishi humu ndani, hali ya chumba cha humu anapolala kinasikitisha. Kinasikitisha sana kutokana pia na hali yake na ujauzito wake, lakini kutokujieleza vizuri pia kunasababisha watu kumuona kwamba bado hajakaa sawa. Kwa hiyo tumuonee huruma, bado binti mdogo, ana miaka 24 sasa hivi, lakini pia haya matatizo anayopitia sasa hivi ameona kwake ni makubwa, ndio maana yameendelea kumchanganya pia hata kisaikolojia. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia dada huyo, anapitia changamoto nyingi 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 sana. Hapa nitaongea naye, atanielezea tangia ile siku ile ambayo nimeondoka mpaka nimerudi siku ya leo anaendeleaje hali. Habari yako dada?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Tangia siku tulivyoondoka hapa nyumbani,
Tangia siku ile tulivyoondoka ni nzuri.
watu walikupigia pigia simu?
Watu walionipigia simu mpaka sasa hivi ni watatu tu.
Watatu tu. Na wamekuchangia na pesa?
Walionichangia wamenichangia ndio. Mmoja wa kwanza alitoa shilingi 2,000, wa pili alitoa shilingi 20,000 na watatu shilingi 13,000.
Haya, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hicho ulikopo una kabisa. Hicho nakumshukuru.
Namshukuru Mwenyezi Mungu hichi nilichokipata. Waliotoa hawa Mungu awabariki.
Haya. Kwa hiyo umefanikiwa kwenda kliniki?
Kwa maana hii hela nilokuwa nayo bado kidogo itimie kwenda kliniki, bado sijaanza kwa sababu bado haijakidhi kidogo. Imebakia kiasi kadhaa initoshe kwenda kliniki.
Kuna shida. Mimi kuna mtu alinitumia hela shilingi 20,000 akaniambia, Fabi, mpelekee huyu dada hii pesa hii. Kwa hiyo hapa nikaamua leo nije nikuletee shilingi 20,000 yako. Hii hapa. Akaniambia, Fabi, mpelekee dada huyu shilingi 20,000 yako. Sasa wewe utaona kama imetimia utaenda kliniki, lakini kama hivyo tutajua vingine ya kufanya. Sawa?
Asante dada ulionichangia, Mungu akubariki. Nikiongezea na hii nilokuwa nayo kwenye simu inatosha kabisa kuanza kliniki. Mungu akubariki sana ulikotoa. Amina.
Haya, sawa. Hali ya mtoto wako?
Hali ya mtoto wangu tunaendelea vizuri tu.
Baba mtoto wako hajakupigia simu tangia tulipoondoka?
Hajanipigia simu mpaka sasa.
Sasa hivi. Haya bwana, tulijaribu kuja siku ya kwanza tukakukosa. Alafu pia baadhi ya watu wanasema kwenye simu hawakupata, wakupigia simu hawakupati, lakini pia kuna watu wengine nimewapa namba yako. Kama wakikupigia simu sawa, Mungu ataleta heri, sawa?
Amina. Lakini sasa labda itakuwa simu ndio ina matatizo, kwa maana walionipigia simu kwa uhakika uhalisia ni watatu tu. Kama uliwapa namba basi sijaona chochote, sijaona hata kunipigia simu zaidi ya hao.
Basi watakupigia, watakuwa labda wako na mambo mengine, sawa. Lengo leo la kuja hapa nyumbani, cha kwanza kuwasisitiza watu kuhusu jambo lako la kwenda kliniki, na la pili pia Kujua maisha yako unaishi hapa. Nadhani siku ya kwanza nilipokuja kukuhoji hapa, nahisi sijui ulijawa na hofu au ulikuwa kidogo uko sawa. Nikasema nitakuja siku nyingine ambayo nitamkuta kama yuko sawa, nitaongea naye na atanijuza mambo mengi sana. Pole na changamoto unazopitia hapa nyumbani kwako, lakini pia uhalisia wa maisha unayoishi hapa unayajua wewe, mimi siyajui. Hata wale ambao wanatutazama hapa hajui uhalisia wa maisha unayoishi, shida unazopitia, tabu unazopitia. Hebu naomba unieleze maisha unayoishi uhalisia wewe na mtoto wako hapa, mradi watu wajue kabisa maisha unayopitia hapa na mtoto wako.
Ndugu wa Tanzania, maisha ninayopitia hapa ni ya shida, ni ya shida sana. Maana kula kwangu ni shida, malazi, yani malazi ni shida, pa kulipia kodi shida tupu. Watanzania wenzangu ninavyowaambia, mimi Mtanzania napitia dhiki sana kwa sababu hapa nilipo mtoto wangu ule pale akitaka kula mpaka niende nikatafute kazi za watu nipate nani kufua kwa watu, kuteka maji ili niweze kukidhi mahitaji yangu.
Unatekaje maji na sasa hivi una mimba miezi 7? Unafuaje kwa watu sasa hivi una mimba miezi 7?
Nateka maji hivyo hivyo kwa sababu tu ya shida, kwa maana huwezi kukaa hivi hivi na mtu hawezi kukusaidia bila kufanya kazi. Lazima utumikishe mwili wako ufanye kazi. Kwa hiyo ninauforce mwili hivyo hivyo tu ili niweze kufanya kazi, ili maisha yangu yaweze kwenda, niweze kupata kula, niweze kupata hela ya kununua sabuni, niweze kupata hela ya kununua sabuni, niweze kufua.
Na huko kwenye kuchota maji au kumfulia mtu unalipwa shilingi ngapi?
Kwenye kuchota maji tunakubaliana ndoo moja hii ni shilingi ngapi. Kwa mimi natekega ndoo moja kwa shilingi 300 tunatekea. Na kufua tunakubaliana wingi wa nguo jinsi ulivyo.
Na ndoo sometime kwa siku unachota ndoo ngapi za maji?
Kwa siku inaweza katokea mtu anataka hata ndoo 5 hizo hizo. Mwana kwa sana sana kwenye kuteka maji si sana, kwenye kufua.
Kufua ndo sana.
Kufua. Na mtu anaweza katokea, bwana njoo unifulie, na kuna namfulia. Kama ni nguo ndogo sana, ni nguo ambazo hazina uchafu, 3,000. Kama ni nyingi shilingi 5,000.
Na hujawahi kukutana na changamoto yote katika kazi yako?
Changamoto nimezipitia. Nimezipitia.
Kwenye kazi hizo unazofanya?
Ukifua vibaya anakwambia basi rudia, au mtu anaweza akakuona kwa kuwa una shida na kukupa nguo zaidi ya zile, na wewe una shida ya hela, unabidi tu unafanya hivyo hivyo. Anakupa nguo nyingi ambayo inazidi zaidi ya ile hela uliyopewa.
Pole sana. Haya, sasa hivi una mimba, mwanaume akutafuti na mimba yako imekuwa kubwa, una mtoto mwingine huyu mkubwa tunaye anatakiwa aende shule. Yani cha msingi sijui umejipangaje kuhusu hawa watoto wako wote wawili?
Kiukweli kwa sasa sijajipanga chochote kile, ndugu wa Tanzania. Sijajipanga kwa sababu sina kazi, sina cha kuanzia. Ndugu wa Tanzania, mnavyoniona hapa, sina chochote kile. Kwa hiyo mimi nimekaa tu namwachia tu Mungu yote, yani sina chochote tu hata ndugu wa Tanzania, yani naomba mnisikilize. Umeona? Maana sina cha kuanzia, sina cha kuishia, ni cha wapi? Umeona? Hata msingi wa biashara sina. Naishi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu basi. Kama hizo biashara ikitokea, hizo kazi zikitokea za watu, nikafanye, nipate kula, umeona? Na sio kwamba zinatokea mara kwa mara, hapana. Na zingekuwa zinatokea mara kwa mara, ingekuwa ni vizuri. Inaweza katokea kwa siku ya leo, ikitokea kama leo nikaenda kufanya, nikapata ako kahela, nitanunua hata unga wa kilo 2, nitanunua na mkaa, nitabaki nahangaika mboga.
Pole, kupitia changamoto nyingi sana, pole. Sasa vipi huko kwa baba, ushatoa taarifa?
Kwa baba nimeshatoa taarifa, umeona, na baba mwenyewe yani tuseme hajiwezi kwa chochote, kwa sababu yeye mwenyewe ni hali duni, anahitaji msaada kutoka kwangu. Anahitaji msaada kutoka kwangu, hana chochote, hajiwezi chochote.
Ulisema hapa Dar es Salaam huna ndugu aina yote?
Hapa Dar es Salaam sina ndugu yoyote.
Aya, sawa. Sasa sisi tunachotaka ni kitu kimoja. Cha kwanza, kesho amka asubuhi, nenda serikali za mtaa, sawa? Au nenda kwa mjumbe wako, mjumbe wako akupe barua, uende kwenye ofisi ya mtendaji kata, sawa? Ufika kwa ofisi ya mtendaji kata, mwelezee mimi naitwa fulani, nimetokea sehemu fulani, barua yangu hii hapa ya mjumbe. Mimi nina changamoto fulani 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 fulani, nataka niende ustawi wa jamii, niandikie barua kwenda kupokelewa wapi? Ustawi wa jamii. Yani nipewe nini? Msaada, nisikilize ustawi wa jamii. Sisi na wewe tutaenda mpaka ustawi wa jamii, sawa? Tutaenda ustawi wa jamii kukuombea msaada. Wakitusikiliza basi tutawajuza watu, sawa? Kwa hiyo hiyo pesa yako iweke, kesho tutaenda ustawi wa jamii. Kesho si Jumatatu eh? Naenda huko mapema, sisi tuje tukuchukue tuende ustawi wa jamii. Tukaenda kwa ustawi wa jamii alafu tutakujuza, sawa?
Sawa.
Ndio hicho. Kwa hiyo jiandae, sisi kesho tutakuamsha asubuhi, tukiamka wewe nenda kule, sawa? Afu ukimaliza mambo hayo saa 2,
Funguliwa saa 2. Saa 2 ndo nafunguliwa ofisi.
basi hiyo saa 2 nenda kule. Ushamaliza unatupigia simu, mimi nimemaliza, basi tunakwambia tukutane wapi, tuende kwenye ofisi za ustawi wa jamii, sawa?
Sawa.
Au unazifahamu ofisi za ustawi wa jamii za mtaa huu au wa kata hii au
Hapana.
Sawa.
ofisi ya kata iko sehemu gani hapa?
Ofisi ya kata ya huu mtaa ni hapo nje hapa nani hapo nani Mwembe Sukari.
Basi ukienda kwa ofisi ya kata waambie wakuoneshe nataka niende nani ofisi za ustawi wa jamii wa kata hii, sawa?
Tunaweza tukaamua tu tuanzie tu huku hata
Huko tusiende hata kule mbele zaidi, sawa?
Ndio. Ndio.
Waambie watu wa kata hii, sawa?
Sawa.
Una neno la kuambia watu wanaokutazama kupitia DTV?
Ndugu wa Tanzania, naomba msaada kutoka kwenu mara ya pili. Si kwamba ninawadanganya, napitia matatizo, napitia shida nyingi tu, kwa maana kula kwangu ni shida. Hapa nadaiwa kodi ya nyumba. Naomba mnisaidie Watanzania wenzangu. Watanzania nawahitaji kutoka kwenu. Sina chochote, sina maneno mengi zaidi ya kuongea, hilo tu.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani mazingira hapa kwao nilikuonesha. Ukiangalia huko, hata mambo muoneshe dada huyu hapa ndo anapoishi dada yetu huyu. Onesha mazingira yake yote huku kote anapoishi, na hapa ndipo anapolala yeye dada. Ukiangalia hapa chini, je, sogee kwa pembeni niwaoneshe hii hapa ndo anapolalia yeye, na huu si godoro, ulimi tu wa godoro unaona huu hapa anapolalia yeye, lakini pia analala chini. Na hali ya huku unavyoiona kidogo juu, mashallah, hata mvua ikinyesha haiwezi kuingia ndani. Lakini uhalisia wa maisha dada anaopitia unahitaji msaada wa kutosha tu. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsapoti dada huyu ili aweze kupata msaada wa kutosha. Ungana nami kupitia DTV, namba yake ya simu iko hapo chini, mnaweza mkampigia kama unahitaji kumpa support yote, mpigie hapo basi, muombe support aina yote.